Duniani kumewahi kutokea vigongo ambao wanajiamini wanajua mapenzi zaidi. Pengine hata wewe unaosikiliza simulizi hili unajiamini unajua mapenzi zaidi, na pia unampenda mtu fulani zaidi, na pia unatamani hata ikitokea ni uwepo wa kuzawadiwa kwa mtu anayependa mwingine sana, utapewa wewe. Leo hii ni simulizi ya mapenzi inayomhusu mtu ambaye alitajwa duniani Begin. Life Philosophy Story. Sharukh Khan, mcheza filamu kutoka Uhindi. Hivi sasa inatajwa kama kuna mfalme wa asilimia 100, yule ambaye anaicheza filamu tamu za mapenzi kutoka Uhindi, sio mwingine bali yule tunamzungumzia leo hii, Sharukh Khan. Kwa maigizo ya Sharukh Khan yalianza kwa namna hii. Kwanza kabisa, tangu akiwa mdogo alikuwa na ndoto ya kuwa mcheza filamu. Kwanza huyu kijana alikuwa ni kijana kutoka kwa familia iliyopweke sana, na wakati ambapo alikuwa akieleza wengine kwamba anataka kuwa mcheza filamu bora Uhindi wa mapenzi, watu wengi walikuwa wakimpuuzia na kusema ndoto ndoto, Sharukh Khan wacha utoto. Ila kwa kuambiwa maneno haya alikuwa yakimkera sana, ila alikuwa akijipa morali kwa kuamini ipo siku tu itatokea yeye amekuwa bora duniani. Na leo hii akawa bora mpaka tunakuja kuzungumza kisa chake leo hii, Sharukh Khan. Miaka ya 1900 Sharukh Khan alianza filamu zake rasmi kwa uwepo wa Blue Book. Blue Book hiki ni kikundi ambacho kimetengenezwa ni kwa ajili ya kusambaza filamu na muziki za mapenzi au muziki wa kiulimwengu. Sharukh Khan akiwa mdogo, wakati alikuwa akienda shule, kila muda alikuwa akiambia wazazi wake kwamba yeye anatamani kuwa mwigizaji bora kutokea Uhindi, ila kwa sababu ya upweke ilisababisha wakose kumwamini. Siku moja Sharukh Khan akafanikiwa kujiunga na kicheza filamu ya kuchapishwa tu kwa maruninga. Kila sinema aliyokuwa akicheza hakuwa anataka kugundua kwamba hii haitatembea sokoni ama hii itatembea, bali alikuwa tu akizicheza zile ambazo zimekataliwa kuchezwa na wachezaji filamu wengine. Hivi sasa ukienda Uhindi ulize yeyote ni nani bora kwa kucheza filamu kutokea Uhindi, hautapewa jibu tofauti kando na Sharukh Khan. Sharukh Khan kwa kucheza filamu zake, ipo siku filamu yake moja ilitembea duniani kote na ikakuwa inapendwa sana, ikamfanya Sharukh Khan kuwa bora. Filamu iliyopendwa na inapendwa mpaka hivi sasa. Hii filamu ilichapishwa mwaka 1999 na ikawa ndio filamu ambayo imetajwa kwa bora duniani. Filamu hii ilitambulika kwa jina la Kuch Kuch Hota Hai. Hata wimbo uliochezwa kwa huo wakati ndio ulikuwa wimbo bora duniani, Kuch Kuch Hota Hai. Tafuta hiyo ukajione mapenzi yaliyoko kwa huo wimbo ama mapenzi yaliyoko kwa hiyo movie. Sharukh Khan safari yake ya filamu imekuwa safari ya changamoto. Siku moja, kwa sababu alianza kutambulika, baadhi ya media films zikaanza kumpenda. Akaitwa kucheza filamu moja ambaye alicheza si kama mtu wa mapenzi ama si kama jamaa wa movie, bali akacheza kama gaidi kwa hiyo movie. Hii filamu ikawaudhi watu wengi na watu wakatoa baadhi ya comments mbaya sana kuelekea kwa hiyo sinema, kwa sababu Sharukh Khan alikuwa ameingia kwa kucheza filamu akijitambua kama muovu. Kwa sababu watu kulichukia hiyo sinema, ikamwonyesha nyota ya Sharukh Khan ni kuwa mwigizaji wa mapenzi na mwigizaji wa amani. Mwaka wa 2001, Koila, sinema ilikuwa bora kwa mwaka. Na pia kumekuwa na sinema mingi zake ambazo huwa zimetembea na kutajwa kuwa sinema bora za mwaka. Siku moja mwaka 2003, hapa ndipo Sharukh Khan alipoaibishwa na mchipuko wa kijana, a young handsome boy ambaye alitangulia na kutoa movie iliyozidi mapenzi yake Sharukh Khan, a young growing boy ambayo ile anaitwa Hrithik Roshan. Sisi tunamuita Hrithik Roshan. Wale ambao wamefuatilia movie zake, aliandaa movie kwa jina la Bang Bang, akaiandaa War, akaiandaa Krishna na zinginezo. Movie ya Sharukh Khan kwa mwaka 2003 ilishindwa ubora na movie iliyochezwa na a young handsome boy Hrithik Roshan. Baada ya kufanya hivyo mwaka wa 2004, gazeti la bora Uhindi liitwalo The Hindu likachapisha makala iliyokuwa na kichwa kwa kusema Shah Rukh Khan failed and then grew up with another extra romantic film. Yaani akimaanisha Sharukh Khan alianguka ila sasa ameinuka na kuja na filamu iliyo bora kabisa. Haya makala yakapendwa na watu wengi, wakangoja majibu wa mwaka wa 2004. Mwaka wa 2004 Sharukh Khan hakutaka kujiaibisha, akachapisha filamu moja mnamo tarehe 6 Juni mwaka 2004. Filamu hii aliyochapisha ikatembea sokoni sawasawa na kupendwa, ikakubalika Sharukh Khan amekuwa bora kuliko Hrithik Roshan. Hapo mwaka 2005 Sharukh Khan akawa bora. Mwaka 2006 kukachipuka jamaa mwingine ambaye akawa bora kwa mwaka, si tena Sharukh Khan, si tena Hrithik Roshan, bali ni kijana mchipukizi NTR Rama Rao. Mwaka 2006 akawa bora. Mwaka 2007 Sharukh Khan tena akawa bora kwa filamu mbili, akaandikisha historia ya kucheza filamu mbili kwa mwaka, ila filamu zilizo ndefu na zilizo na ubora wake. Filamu hizi zikachukua namba 1 na 2 kwa mwaka. Mwaka wa 2008 Uhindi kukazuka janga, mchipuko wa mambo ukaanza, kijana mchipukizi akachomoka tena. Huyu Ndiyo aliyetambulika sana na filamu yake ikaonekana imependwa na kuwa na ubora kuliko hata filamu zake Sharukh Khan ya mwaka uliopita, yani mwaka wa 2007. Kijana mchipukizi aliyemwema, a handsome boy, akaamka na filamu iliyoitwa Buchi Gadu, filamu ya uzuri kweli kweli. Jitu lililoandaa hilo sinema na kutajwa kuwa mcheza filamu bora wa mwaka wa 2008 si mwingine bali Prabha, Prabhas, a young handsome boy Prabhas akawa bora mwaka 2008. Mwaka wa 2009 Sharukh Khan akaistajabisha Uhindi kwa kucheza filamu tatu, ila filamu moja ndio iliyokuwa bora na hizi zingine zikaonekana pweke, hata hazikutembea vile sokoni. Mwaka wa 2010 Sharukh Khan akachapisha filamu ambayo aliamini itatembea, In Chromatic Power of Love. Ila kwa mwaka huu filamu hii ikashika filamu namba 8 kwa zile zilizo bora. Filamu iliyotangulia ilikuwa ni filamu ya mchipuko mwingine tena, Janga la Uhindi, John Abraham akawa bora mwaka 2010. Mwaka wa 2011 jitu likajitokeza, filamu zake zikapendwa, ila filamu zake ukizitazama si za mapenzi sana, ila filamu yake ikawa bora, na huyo si mwingine bali ni Victor Jamel Vidyut Jammwal mwaka 2011. Mwaka 2012 hawa NTR akachapisha filamu, Prabhas akachapisha filamu. NTR filamu yake ilichukua namba 5. Hrithik Roshan filamu yake ikachukua namba 4. Ila sasa kukachipuka mtu. Filamu iliyokuwa bora mwaka 2012 ni filamu iliyopewa jina Raja. Na huyo si mwingine bali ni Ram Charan Teja. Ram Charan Teja mwaka 2012 akawa bora. Mwaka 2013 akawa bora. Mwaka 2014 bado akawa bora. Kijana Ram Charan Teja. Mwaka 2013 filamu iliyokuwa bora ni filamu iliyopachikwa jina ambalo ilikuwa Magadheera. Mwaka 2014 Ram Charan Teja akachipuka akiitwa Nayak. Filamu ikaitwa Nayak. Mwaka 2015 Prabhas akaamka kwa Bahubali na kutangulia. Ila siwezi elezea historia kamili mpaka mwaka huu tulio mwanzo, ni kupoteza tu muda. Ila kwa hizi movie zote, movie inayotamkwa kuwa ya mapenzi kabisa ni movie ya Sharukh Khan, The King of Love, mtu wa mapenzi. Yaaminika hakuna mwanadamu ambaye ako na roho na maneno ya mapenzi kama yake Sharukh Khan. Kuna movie inaitwa Dubai Invest ambayo wanaenda kucheza mziki Dubai. Maneno ya mapenzi ambayo anayaongea hapo ni matamu sana. Tafuta hiyo ukaitazame. Sharukh Khan hivi sasa jumba lake linatajwa kwa ni nyumba namba 10 Ya nyumba za kifahari sana duniani kwa sababu tu ya fedha ya kuchapisha filamu. Pengine nimelisimulia hili simulizi, hauoni mwelekeo, bali my main aim ya kusimulia hii simulizi ni kukuambia kwamba kuna vitu vingi ambavyo utadharauliwa, bali ukijitia moyo na kujisukuma mbele, basi utafanikiwa. Siku moja nikiwa katika pitapita zangu, nilikutana na mtu mmoja akaniambia, wakati unatembea ni nini kinakufanya unatembea? Hilo swali na kuachia wewe. Wakati unatembea ni nini kinakufanya unatembea? Na sio miguu inakufanya unatembea. Fikiria vizuri, ni nini kinakufanya unatembea? Ni kwa sababu unataka kusonga. Nini kinakufanya unatembea? Kwa sababu unataka kusonga. Mimi naitwa Patrick Mungei. Life Philosophy Story.